Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma, ambaye kuna kurushia haya matangazo kutoka Baraka1 TV, na moja kwa moja usikose kutembelea Mwangaza TV. Tuungane na wasikilizaji tusikie wana nini kwenye mitazamo yetu.
Bonjour, bonjour Papa Ramadjabo. Akili Kabonga. Habari ndugu. Habari zenu Uvira. Vraiment unaona kama naacha hata hii masiku shituma hata audio moya, vraiment niko na kishilani, eh? Azosilika. Mpona nini? Ozomona lolenge toza awa, vraiment nga nazo comprendre te. Bitumba oyo toza na yango, soki botikeli kaka Félix Tshisekedi, ata mokolo moko akolonga pe te. Soki botikeli kaka ye moko, parce mosapi moko ekoki kolokota ndika te. Vraiment Papa Ramadjabu, limbisanga soki okoyokanga kote ya mabe, vraiment meka kolimbisanga ndeko. Nalobi boye, bato ya français balobi keno battre fer pendant qu'il est chaud. M23 bauti Rwanda, bakoti na Congo mpona kodresser Congo. Babomi ebele ya bacivile, ebele ya basudan, lelo toza perte kaka mpona bango. Goma tozolela, tozonyokola butu kola moi kaka mpona bango. Sikoyo Nzambe apesi bino opportunité kena botelemela Congo, botelemela mboka, botelemeli mboka olie bosala ata concentration na bino, badénomination na bino, botinda renfort. Tozozela bino olonge, toyoki de jour banda semaine oyo keno balingi bakɔta Bukavu na biso, tozotia espoir akoma, tozotia espoir kokóma lisusu bani cessez-le-feu, cessez-le-feu babimi kuna, bayi bakoti ya Congo. Nani abengaki bango, eh? Mpona bacongolais, mpona bacivile civile, nani akomelaki bango? Alobi Rwanda boya bokombola biso. Yozomona tracasserie na bazoyiba, bazonyokola bato. Ere bozwi ntango li babeta bango ata Bukavu, bakɔta Bukavu na bakóma ati Goma, tozwa liberté, tobanda makambo. Botemi kuna e kaka boye, cessez-le-feu, Bukavu azoprogresse lisusu. Ese bino bokoki kocomprendre te, bokoki kocomprendre te, bakiri basi ya pamba. Ennemi nda akoti, yo oza na ndako na mwasi na yo, eh? Moyibi aya obie bandi aya abimisa yo na ndako ya akɔta alala na mwasi na yo na ndako, obie azwa ndako na alala, yo olala libanda. Ese okozala bien? Mais bozoloba cessez-le-feu, cessez-le-feu nini? Bango baennemi nde bakoti kati ya mboka, bobimisa. Nayebisi yo Papa Ramadjabu, nakokosa te. Lolenge soki bokoloba cessez-le-feu, balobi Félix Tshisekedi alobi cessez-le-feu, bakokanga ye, azobanga papa ti bitumbu oyo na fête ya 12e mois tokolia na bango awa. Après ça na tokokoba lisusu koyokaka malongi histoire na bango, baza komi se proposer lisusu, bazwa disposition mosusu. Yomoni Kabila auti Nairobi, auti na Kenya, réunion mpona kobundisa kaka babimisa lisusu équipe mosusu. Sikoyo kosola kozwa bokosuka ti wapi? Nayebisi yo ndeko, lolenge bene beto bakotaki na moto, soki bomisi bango kaka na moto te, na marme koboma bango te, bakobima ata mokolo moko pe te. Banyarwanda baza mamangungi na matoi na bango, bango bayokaka te. Yango na siri yo nayebisi yo, soki bondimi kaka cessez-le-feu yango oyoki atelemi kote ya Bukavu, bazoprogresse lisusu te, bokoyoka bakoya no renfort, barenforce yango lisusu, barepousse bazali ndo bani. Yo okoyebisa nga toza kaka awa, suka na nga wana nayebisi yo. Nazalaki ata mposa nasola te, mais koyoka vraiment ata nazofanda kima, motema ezosuwa, motema ezolala pongi te, esengi kaka nasola yango nde nasololi. Limbisaka soki oyoki nga nasoli mabe, mais idée nde tozopesa.
Halo Baraka1 TV, halo Wakongomani wote, jambo jambo sana, na watangazaji wetu wa saa 6 na wa saa 9, jambo sana na bwana Rajabu, sawa sawa. Wakongomani hawa jamaa, Kagame alipiga kikao huko Rwanda, anasema anataka kutosha majeshi yake Mkongo.
Lakini sisi tusikubali. Akisema kutosha majeshi yake Mkongo, atasema tena cessez-le-feu, nitoshe majeshi yangu Mkongo. Kila wakisema cessez-le-feu wanakuwa wiko na plani nyingine. Tusikubali. Haba watu walikuja na moto, barudie na moto. Tusikubali cessez-le-feu yoyote, tusikubali Kagame vyote venye anasema itatosha majeshi yake Mkongo. Balisha mwambia zamani atoshe, alishakata. Nchi zote, Umoja wa Mataifa, nchi zote zilimshamwambia tosha majeshi Mkongo, wote wamemwambia ameshakata. Sasa anataka kufanya plan ya mwisho, wameona vimeshindikana. Sasa anataka kusema atoshe majeshi yake Mkongo, aseme sasa Wakongomani atamwambia oh, cessez-le-feu nitoshe majeshi yangu. Alisema aliingiza majeshi 10,000. Tuko pamoja. Pale 10,000 ataacha, atatosha 3,000, 3,000, alafu awache 7,000, batalioni hiyo inakuwa 7. Kisha watavula mapine bajeite Banyamulenge. Tuko pamoja. Na wakati alisemaka kwamba anataka atoshe, anataka atoshe FDLR Mkongo, tumkubali aingie. Tena anasema anataka tuchunge ba FDLR akitosha bajeshi yake Mkongo, tuchunge hapa banani Banyamulenge. Tuchunge Banyamulenge basipate shida. Tena yeye anataka kuingia atoshe banani ba FDLR. Tusikubali. Tuko pamoja. Tukekubali hapa Kagame atoshe majeshi yake, aba 7,000 wenye batabakia Mkongo batavua mapine bajeite Banyamulenge. Tutendaka kushituka na Nord Kivu yote na ni Banyarwanda bameyara mutupu na Bakongomani balishaishi. Tusikubali tupiga babatu moto, tusishimame mpaka Bunagana, mpaka boda zetu. Tunataka Christmas, batu yetu bakule Christmas na tuisha kukombolewa. Kagame yeye hawezi kutuamulia hii nchi, hawezi kutuamulia hii nchi, sio yake. Oh, nataka nipige FDLR Mkongo. Tena hapa Banyamulenge mubachunge basipate shida Mkongo. Hii nchi ni yake, sio yake. Sasa mtangazaji wa saa 9 amesema kwamba FDLR balikujaka bakomanda, unaona ni Bahutu, lakini ndani hapa Batusi walikuwaka ndani wamejificha mule. Kisha baadaye FDLR iliendaka kufika wakati sasa Batusi ndo wanaonekana. Batusi ndo wanaonekana. Mu FDLR ndo balikuwaka wanaonekana sasa wakati huo. Sasa ndo wanataka watucheze mchezo huo, batoshe bajeshi yao, baache hapa wengine Mkongo, wengine bajaite Banyamulenge.
Alo, Akili Rajabu Kabunga, habari bwana. Ni Papa Nene Kinshasa. Natoka kufuata emission yako ya saa 6. Nasikia ndugu wenye aliintervenir mwisho nyuma iko nasema juu ya wazalendo kama mambo inaendeka basi ikuwe ba reserviste basikuwe basiingie kwa arme juu kama banaingia mu arme banaweza kuacha trou mwingine yabo et puis nyuma rebelle anaweza kuya kuprofiter. Bwana Rajabu, mafikiri yake mzuri, lakini basi unaona kama arme ya Wakongomani ilikuwa ngufu kwa njia ya ku force publique ilikuwa ngufu sana, na ile arme unasikia mu histoire, hata uliona la fois passée munaenda ku kaburi ya ndugu moya pale Uvira, wakati ministre Eliezer Tambo alikuwa pale. Ile arme ya ule mutu mwenye mliendaka pale ku kaburi yake pale Uvira ilikuwa kanjo arme nationale ya Bakongole, haiko sawa hii arme yenye Kabila alikuya nayo ya kuinfiltrer Baganda, Banyarwanda na batu wengine na batu bengine. Alors kama bwana alisema vile, ndiyo ile ni mawazo yake, lakini si kusema kabisa ukweli, hatukuwa tena na arme. Na ndio maana leo hii kama wale wazalendo banaingia mu arme inaweza kuwa arme ya ngufu ngufu sana, puisque inaonekana kama hii generation inafungula macho na inaweza kutumikia nchi mzuri. Ukikamata bale ba général, ba généraux sa ba Yakutumba, ba Gédéon, ba Guidon, tout le monde là, unawapatia tu formation, si batachunga mwingine, bao banayua mwingine, banaweza chunga mwingine très bien.
Bamutume Kasai, bamutume Katanga, bamutume eh? Omwe hata yeye alisha kuona magumu ya mwingine na anaweza kuidefendre. Njo ile Papa Rajabu nitafuta nikwambie kusije ya ule ndugu mwenyewe alipita intervenant wa mwisho. Bo ile mafikiri bo hai, ni mafikiri yake, lakini basi inafaa njo tukuwe na basoda benye wanaweza kugombania nchi sawa ile force publique na batasécuriser ma frontière mzuri. Bon, ya pili nitafuta nikwambie hivi Papa Rajabu, bakongomani bafungule mecho, bandugu zetu Katanga, Kindu, Bukavu, Bunia, Kasai, sie bote tufungule mecho. Mimi nasema vile jani papa, niliona Kabila na réunir ba tuseme ilikuwa PPRD anabaréunir kule juu ya kuunda ile chama wanasema Sauvons le Congo. Ile Sauvons le Congo kwanja mwenyewe alileta ile jina ya Sauvons le Congo, sini ule banaita Pasteur Kutino, na ule Kutino si alifungiwaka juu ile Sauvons le Congo. Sasa mie kwangu mie haiko Sauvons le Congo, ni Sauvons le Rwanda. Puisque kama unaona mtu sanya Rugabo iko pale Kabila banafanya machama sawa ile haiko ya kugombola bakongomani. Basi mtu mwenye anafaciliter na bagénéraux yake banakamata Goma na banakamata Bukavu, Bale bagénéraux anabamwangia franga kisha banatrahir, banaacha Banyarwanda banatutawala mpaka leo.
Jambo mzee Rajabu, habari ya mchana wa leo ndugu yangu. Ni salama, sijue na mwekule, mpole na kazi. Basi tunaanja kuacha kwa wakati, basi ninajua bakoresponda banakuwa ba mingi sana, ndo tunaanja kutuma maujumbe mumanyakati juu si bote tuanje kusikiana maoni. Kuna kwa jambo nilipenda kuzungumzia ni kuhusu neno ile mimi nilipata jana jioni ya kusema bazee betu na vijana betu bakizalendo ngambo ya aba benye kujitoa ngambo ya aeroport ya Kavumu, me bana bambia kusema basimamishe atake juu ya mambo tena ya cessez-le-feu. Mzee Rajabu, tutafikia wapi na hii habari mzee Rajabu? Ba tuko naonaka depuis vita hii ilianzaka, utajikuta kama basoda yetu banajidéterminer ubie bazalendo banajidéterminer, utashikia punda kidogo cessez-le-feu. Sasa hii cessez-le-feu inakuwaka juu wakati arme yetu inabeba pression juu ya kubaatake, njo unashikia cessez-le-feu. Sasa ni nini kiko hapa pakatikati, mzee Rajabu? Ni nini kiko hapa pakatikati kuhusu gouvernement yetu? Manake mgini yetu haitakombolewaka kumikono ya Banyarwanda, haitakombolewaka na tutafikiaka wapi tu? Ni shabaya shi tubebe kama 50 tuko paka mwii umbilo moya moya juu leo tuko au moins 30 depuis mamenace ya vile na tunaremarkia katu haifanyake juma kama tu ali nini arme yetu inabeba aliri ya kutafuta kudéfendre na kubamene bale batu, utashikia cessez-le-feu banajipreorganiser tena banakuya, unashikia sema no, banakia kubadéloger pale. Gouvernement yetu nini kiko pakatikati kui mambo mbele, nini iko pakatikati juu shibote tulishakuwa na tumaini ya kusema Mungu akabasaidia barécupérer hata aéroport ya Bukavu, banaweza kufika Bukavu hata kwa province moya ikuwe récupérée na bazalendo, me hii mambo inakuwa tena sema o bana bashimamisha cessez-le-feu. Hii miaka yo hii siku yote balianza kuongea do alisema Ana ile mambo anabiacha, anabishindwa, anaenda ku mambo ya Gaza na Israeli. Sasa atarudia tena je, wakati tu gouvernement yetu inabadestabilize bale batu au bazalendo bana badestabilize bale batu? Banduku, hii mambo tutaishia wapi? Tutaishia wapi?
Na huo ndo mwisho wa matangazo yetu kwa jioni hii. Mengine tukutanane asubuhi kwenye Amka na Baraka1 TV.